Tunapitisha bajeti yetu ya bilioni 42 na milioni 882 laki 4 na elfu 46 963.67 kuwa bajeti yetu ya 24/25 pamoja na mapendekezo yake. Niwashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Mheshimiwa Idama Kibanzi, mwenyekiti wa halmashauri ya Buchosa. Leo tulikuwa na kikao cha bajeti ya 24/25 ambayo bajeti imepitishwa. Lakini bajeti ukiangalia bajeti ya 23/24 ilikuwa bilioni 37.2. Bajeti ya leo hii ya 24/25 tuliyopitisha ni bilioni 42.8. Ukiangalia sisi kama halmashauri ya Buchosa tumepanda kimapato. Ukiangalia tumepanda kimapato kwa sababu makusanyo yetu saizi yanakwenda vizuri, yanasimama. Na saizi katika makusanyo yetu ya bajeti ya 23/24 tuko kwenye asilimia 72. Lakini bajeti yetu sasa tuliyopitisha kwa siku ya leo hii, vipaumbele vyake ukiangalia ni ujenzi wa stendi, ujenzi wa soko la kisasa na ujenzi vile vile wa shule, kituo cha afya ambacho sasa tunakwenda kujenga kwenye kata ya Nyakasungwa ambacho tayari wameshaanzisha misingi na hatua ziko zinaendelea. Kwa hiyo wananchi wa Buchosa watarajie mapato yetu yatapanda na tutasimamia, tutakusanya vizuri kwa ajili ya maslahi ya Buchosa na wananchi kwa ujumla wa Buchosa.
Kwa majina yangu ninaitwa Yusufu Busumba, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Bukokwa, halmashauri ya Buchosa, Sengerema. Nipende tu kutoa rai watumishi wote walioko sasa halmashauri ya Buchosa kwa bajeti hii iliyopitishwa kwa mwaka huu waisimamie kwa uweledi ili serikali ikapate kujibu kisawasawa kama ilivyo ilani ya uchaguzi. Maana tuliahidi kuwa wananchi tutawavusha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kama ni upande wa elimu watapata madarasa ya kutosha, kama ni upande wa afya watapata vituo vya afya. Kama pesa sasa zinaingizwa zinaletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pesa zimekuja za kutosha. Usimamizi ukiwa regerege, miradi haitaweza kukamilika sawasawa. Rai yangu kwa watumishi wote wakasimamie sawasawa miradi hii, maana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wanakaa kwa pamoja, lengo kuijenga Buchosa iwe Buchosa mpya, ili ikaweze kufikika kuwa Buchosa mpya, lazima watumishi washikamane kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Benson Peter Mihayo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Leo tumemaliza kupitisha bajeti ya mwaka 24/25. Mapato ya ndani halisi ni bilioni 3.3 na mapato lindwa ni milioni 341. Kwa hiyo ambayo inakuja kuwa ni bilioni 3.6. Na ukilinganisha na mwaka jana, kwa mwaka jana tulipitisha bajeti ya bilioni 3.1. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeongeza milioni 500. Na hii imetokana na kuonyesha kwamba mpaka sasa hivi ambapo huu mwezi wa pili jana tuna asilimia 72 ya ambacho tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo tumeona kwamba tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya kile tulichokusanya mwaka jana. Na hii imeonyesha kwamba nini tunatakiwa tufanye ili kwenda kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Kwanza moja, serikali kuu imetuletea magari 4 ambayo yanatumika kwa wakuu wa idara na kufuatilia miradi mbalimbali, lakini pamoja na kwenda wanapopita kule kwenda kuona mapato yanavyopatikana. Lakini tumeunda kikosi kazi ambacho kinafuatilia kila chanzo na kuangalia hali halisia kwamba kinakusanya ndivyo ilivyo au sivyo. Lakini tuna mikakati ya kwamba kila siku saa 2 mpaka saa 3 Mweka hazina pamoja na mkusanya mapato lazima tuone kwa siku hiyo tumepata kiasi gani na wapi tumeshindwa na nani hajakusanya. Na kama atakuwa hajakusanya basi tunamfuatilia, kwa sababu kila mkusanya mapato amepewa lengo. Kwa hiyo tunamfuatilia na kuona kwamba lile lengo limefikiwa au halijafikiwa. Kama halijafikiwa basi lazima tumuulize kwa nini. Na kuna zaidi ya wakusanya ushuru zaidi ya 10 tumewaondoa kwa sababu ya kutofikia malengo, lakini na kwa kukata chini ya kiwango. Kwa hiyo tuna imani kwamba bajeti hii itakuwa na tija katika halmashauri, kwa sababu itakwenda kujibu matakwa ya wananchi ambao ni kwenda kupeleka miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Kwa hiyo tuna imani kwamba itakwenda kufanya vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi hata serikali kuu imeshatuletea bilioni 8.5 kati ya milioni 11. Lakini na tayari miradi ya maendeleo inaendelea. Lakini mapato ya ndani kati ya bilioni 2.1 ambayo tumekusanya tayari tumeshapeleka kwenye miradi ya maendeleo milioni 800 ambayo ni sawa na 100%. Kwa hiyo tuna imani kwamba wananchi watakwenda kufaidika na bajeti hii ambayo tumeipitisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.